Naam, asante sana mwenzangu Adicha kutoka studio zetu za Makongoro. Niko katika eneo la Ngunguruoni ambapo kumetokea ajali ya kustusha zaidi. Hii ni barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Loliondo. Ni barabara ambayo imekuwa na visanga vya ajali mbaya mbaya, na hapa nimefika katika eneo hili na nimepata ajali ambayo imetokea limesababisha ajali mingi kwa siku kwa muda mrefu, na nimefika hapa na nimepata wenyeji wako hapa wamepanua midomo wakilalamika juu ya barabara hii. Na nikianza na mwenzangu mmoja ambaye alikuwa katika eneo hili wakati wa tukio, atueleze ni yapi ambayo yalifanyika hiyo masaa.
Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kwa hii tukio. Sasa mimi nakuanga mzee wa mei, natomanga mahindi pale. Unaona pale mimi natomea mahindi sasa. Hata saa hii nimeacha mahindi pale kama inaungua. Juu sasa ya hii nimesikia wanapale mmefika hapa, at least muweze kuongea na serikali tuone kama itatusaidia namna gani. Juu hii barabara imekuwa na visanga sana. Ukiangalia hapa nyuma yangu, kama leo gari imeangukia hapa, gari ya maziwa imekuja ikakutana na mtu wa nduthi hapa. Mtu wa nduthi alikuwa anaingia kwa hii junction. Mahindi yangu nimeacha kama inaungua pale.
Haivangi, haivangi bwana.
Mr. Chief, wacha kwanza, Mr. Chief, wacha, Mr.
Mahindi yako kwanza, mahindi yako kwanza haivangi.
Chief, wacha kuingilia kazi yangu. Mimi ndo nimekuwa hapa tangu
Mahindi yako kwanza haivangi, wewe kwanza
Sawa sawa.
mahindi naivanga bwana.
uko na kesi. Mimi kama chifu wa area hii, mahindi yako
Wacha kuniharibia kazi, wacha kuniharibia, wacha
Ngoja ngoja,
haivangi.
kuniharibia kazi.
hebu atuambie chifu wa eneo hili. Dakika moja mwenzangu, tutakupea nafasi. Chifu, ni yapi ambayo yametokea?
Mimi ndio chifu wa area hii ya Makongoro huku sehemu za Mombasa. Mimi ndio nimeona hii accident ikifanyika mzuri. Gari ya maziwa hii ndio nimeona vile accident imefanyika. Hiyo gari ya maziwa imetoka upande ile na ilikuwa mwendo wa kazi. Ndio sasa ikapata mtu wa bodaboda ndio ikamgonga punguruku. Mimi sasa ndio hii sasa hiyo gari ilimkondolia ikamtukuta na huko kando. Sasa mimi ndio nimekuja hapa kuwa mshuhuda kabisa, ni hivyo.
Hayo ndio kimekuwa kilio cha wananchi wa eneo hili ambao pia kila mtu anataka anapigania aongee, aeleze serikali ya Kenya vile hii barabara imekuwa na ajali mbaya. Pia kumekuwa na mwananchi mwingine mwenye alikuwa katika eneo hili pia, naye pia ako na yake na kilio chake cha kutueleza.
Huyu alikuwa hapa kwa stage huyu. Huyu alikuwa hapa kwa stage.
Huyu ndiye alikuwa kwa stage.
Mimi ndio nilikuwa kwa majina mimi naitwa Matunda.
Wana boda boda.
Mimi ni mkaaji hapa. Nimekaa hapa miaka 20. Sasa hii gari dereva sijui ni kama alikuwa amelewa. Kwa sababu gari imeanguka mwendo wa asubuhi, tukiamka ilikuwa imebeba maziwa. Sasa mimi nimeenda kununua maziwa napata gari imeanguka. Sikuenda hata kununua maziwa. Nilienda nikachukua hiyo maziwa na nikaenda nayo kwa nyumba. Unaona, unanielewa? Eh. Sasa ilikuwa hivyo, lakini mtu mwenye ameponea chupuchupu ni mtu wa pikipiki, ilikuja ikamkondolia, lakini
Huyu hata ndo tumemsaidia na yeye. Sisi tumemuinua, hata Msamaria akakuja na gari, tukamweka ndani, tukasema wacha apelekwe hospitali ana kama atasaidika.
mimi ndio huyo jamaa nimemzika. Ilikuwa hivyo.
Yamekuwa matukio mabaya katika barabara hii ya Mombasa Loliondo. Maombi ya wananchi hawa ni kuomba serikali ya nchi yetu iweze kutengeneza hii barabara na kufanya kuweka vizuizi vingi kwa barabara hii ndio tupunguze ajali
Tuongezee mabamsi kwa barabara. Mabambu zikuwe mingi hapa kwa hii barabara.
Iongeze mapams.
wengi katika eneo hili. Sio mmoja, sio mwananchi mmoja, wawili au watatu. Pia kumejitokeza mwananchi mwingine hapa mwenye amekuwa katika tukio hili wakati wa ajali hii, naye pia ako na mawili ya kutueleza.
Kwa majina mimi naitwa Waforoforo, Waforoforo wa Kayamba, ama ukipenda unaweza niita Kisiagi. Nyumbani ni hapa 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 tu kwa sababu nimesaliwa na huku. Sasa ilikuwa kwa asubuhi, pipi yangu amenitumako Kisiaki asubuhi, niende niletako unga angalau tusiake, unaona? Tusiake unga, anipikiako katoko ka asubuhi ndio nitokako kwa nyumba niende kutafu.
Lakini akaangukia chakula ya maziwa hapa.
Sasa vile nimetoka hako, hapana papa. Sasa vile tu nimetoka hako kwa nyumba hivi, mimi napatako tu ajali.
Uliangukia?
Napatako tu kumbe ilikuanga ni ya maziwa. Imepiti nikaako kitoko ninyonye hiyo maziwa, nikanyonya maziwa, nikanyonya maziwa. Lakini ile kitu watu wamenifanyia, ile unga yangu nimetoka nayo kwa nyumba niende nayo Kisiaki, waliipa wakaenda nayo.
Ndio kilio ambao umesikia mwenzangu Adicha kutoka studioni ya wananchi waliokuwa katika eneo hili.
Ambao wanalia zaidi juu ya barabara yao ambayo imewaacha kama wamepanua midomo. Pale ajali yenyewe imeacha mwana bodaboda mwenye amenusurika amepelekwa hospitali. Hii ndio helmet yake ambayo anatumia mwenzangu Hadija kutoka studioni. Kulingana na venye umesikia mwenzangu, hii ni barabara ambayo imekuwa na ajali mingi, so wananchi wamelalamika wakisema barabara hii iweze kuwekewa vizuizi ili wapunguze ajali zinazotokea katika eneo hili. Asante sana mwenzangu Hadija, kwako studioni.